Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho CarryMastory bwana ameweza kukizungumza kuhusiana na wimbo ambao kwa sasa hivi unaongelea sana, Wasted Energy. Wimbo ambao unapatikana kwenye album ya Alicia Keys ambayo ameitoa leo. Album ambayo inaitwa Alicia. Amemshirikisha Diamond Platnumz, Chibdenga, ngoma nambari 4.
Namba 4.
Sasa ukiangalia pale hivi watu ni wengi sana ambao wanasema jamaa hajapewa muda na kama ambavyo umetoka kuongea kwamba hivi kwa mfano sasa Alicia Keys pamoja na Diamond wakaenda kuperform sasa kwamba Diamond yuko Marekani, Alicia Keys bwana ana show yake, alafu Alicia akamwita Diamond pale mbele.
Ya kweli.
Diamond ataimba nini maskini wa Mungu
Kwenye hiyo ngoma hiyo ataimba nini Diamond? Diamond ashazoea kwamba ni Mr. Electricity. Diamond ni best performer, best act performer, yani ni fundi wa jukwani. Hiyo ngoma sasa ambayo kaishirikishwa na mwanadada ambaye ametuchukulia Simba wetu akamgeuza kuwa paka. Ata perform nini Mondi? Mondi ashazoea mtu wa vibe.
Kweli.
Kwa kidogo hiyo Swizz Beatz, mtengeneza mabiti, angetengeneza beat la kuendana na Mondi. Kwamba sasa hapa hivi itakuwa nimbadilishe.
Kweli.
Kwa hiyo ile ngoma Diamond anaweza akaperform, yani hawezi akaperform kwamba
Kwanza ni ameimba dogo sana.
Yafu kwa yani kinyonge sana, yani Simba, yani Simba kageuka dubu.
Lakini nasema nini? Labda kule Marekani kule ndo haya mahazi ambayo unayataka sasa.
Ya slow hivi. Huenda lakini zile hizi huwa ni zile nyimbo unakuta watu wana, yani unaingia
Una penzi umelikata miguu.
Unaenda
Wazungu roho ina wanasema, jamani,
Goni baba, goni baba. Unasikia sasa unasikika Simba mwenyewe ongea alafu ni mzungu anaongea hivi. Lakini kwa vibe la Mondi hii ngoma kidogo sisi mashabiki ambao tunapenda muziki.
Asema kibongo bongo hamtamuelewa. Lakini Kimbere wamemuelewa sana.
Kuta wamemuelewa zaidi. Of course. Lakini
Analenga masoko ndugu yangu, ni mfanyabiashara huyu.
Alicia Keys nitakuwa angalie Mondi ajue kwamba ni kichwa, angalie ngoma yake imefika wapi.
Ya, ngoma yake ambayo amefanya na Mondi.
Amefanya na Mondi imefika wapi?
Hamna nyingine ambayo inaongoza tofauti.
Imevunja rekodi, nitakuwa wakubali. Na yeye najua leo watakuwa wanajadili na mke wake kwamba se, kumbe ile ngoma hii kwa tunachukulia poa, nilikuwa mchukulia ile poa ile kijana kumbe ni hatari. Sasa that is Simba. My little brother.
Unaona sasa, naona hapa CarryMastory akaja ameposti hiyo ngoma kipande ambacho Diamond anaimba na kusema kwamba inabidi tuanze kumtia kaka yetu hasira. Ngoma mbona kama mbovu hivi? Kwani amepatwa na nini Simba?
Okay.
Kwani amepatwa na nini jamani Simba?
Simba.
Akasema kwamba international collabo kama hizi zamani ulikuwa unazipania sana, nao imekuwaje ise? Wape watu nafasi wakupe mawazo mapya Diamond. Wape watu nafasi Hayo ni maneno ya CarryMastory.
wakupe mawazo mapya. Maneno ya CarryMastory.
Anasema zamani korabo kama hizi Diamond ndo alikuwa anapania kweli kweli. Lakini sasa hivi design kama kanywea bwana.
Yeah, of course.
Lakini ni kutokana na biti, ni kutokana na msanii yule mwenye wimbo alivyokuwa anataka Diamond aimbe.
Aimbe.
Lakini vile vile hapo tunasema ni muda wa kupewa. Labda angepewa tu mistari twake tukaongezeka kidogo, tungepata radha fulani hivi ambayo wa bongo tunahitaji kutoka kwa Simba.
Kweli. Na Diamond mimi naamini kabisa hakupenda kupewa kwamba tunga tu mstari kama just sekunde 30. Yani sasa kama lilizika kabisa ni mimi kweli basi kwa sababu ni msanii mkubwa na mimi nisimvimbie, naweza kupata connection nyingine zaidi kwa sababu nisivimbe kusema hapana. Inakuwa sio poa.
Hapa sasa faida inabaki kwenye connection.
Ya, inabaki kwenye connection. Maana yake hapo Diamond unaweza tukasema kwamba kaonewa, kapewa dakika sekunde chache, kaimba wimbo afu kaimba tofauti na tulivyomzoea. Kumbe yeye hiyo issue hata hajui kabisa. Yani anachotaka yeye ukaribu, uendelee kuwepo ukaribu, uende akitaka kufanya collab na mtu mwingine anaweza kafanyia connection na watu wawili.
Yeye kashamaliza. Kweli.
Na yeye kwanza anajivunia sana wimbo wake kuendelea. Diamond anafurahia akiingia hata YouTube kuangalia kwa Alicia Keys, kukuta ile ngoma imefika mbali zaidi, inapendwa na watu wengi, umeona.
Kweli.
Kwa hiyo anajivunia sema da, mimi hapa lazima hapa
kwamba leo mimi nafanya kazi na Alicia Keys.
Alafu ngoma ambayo nipo mimi ndio imetembea zaidi. Na ingebuma tu ingeonekana kwamba msanii, kumbe msanii ni low sana, yani Swizz Beatz yule rafiki yako mimi viazi sana, mimi sijamuelewa kabisa.
Anamlaumu mume wake.
Anamlaumu mume wake kwa sababu sinaonekana ndo washikaji sana.
Kwamba umenipa msanii gani sasa huyu?
Mbona wewe hata atembei,
Ulikuwa unaombaga na nyimbo zake za karantini, kumbe ovyo.
Kumbe mtu mwenyewe hajui. Lakini hapa sivyo atakuwa ameweka heshima kwamba awe kijana yule kadogo sana.
Japokuwa ka kipande kadogo, lakini Watu wake wanamuelewa.
Kumbe kule, kumbe huyu jamaa ni hatari. Ni hatari aisee, ni hatari na nusu.
Sasa CARRYMASTORY na yeye anadai hamuelewi bwana.
Asika kwamba hizi international collab zamani
Anasema Diamond umepatwa na nini?
Watu wameshtuka. Hawajamzoea hivyo Diamond kuimba kinyonge vile kama vipi? Yani watu hatutaki kule. Tunataka upige kazi kweli, zile kazi yani kama ni collab kweli. Na.
Maana hapo sisi tulitarajia Alicia Keys atafunikwa mle ndani.
Kama ndio kama vile Africa Beauty, si Africa Beauty, si Africa ni nini na Omario.
Na Mario ne.
Ile ilikuwa ni hatari ile.
African Beauty tin tin tin.
Ding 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 ding. I'm in love. Nothing I want.
Unaona kama ngoma kama zile ukiimba kweli unasikia ya
Catch a beauty for you.
this is Diamond Platnumz.
Kwamba yupo tayari kupigwa risasi kwa ajili yake. African Beauty huyo. Bonge la ngoma.
Unaona? Ukiangalia hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba honestly Diamond is no more. Sema tu we are blind.
Kwamba ni vipofu hao.
Sema tu ni vipofu, lakini Diamond eti akashaishiwa.
Yeye huyo. Si kitu chochote tena.
Unamjua Simba kweli jamani ni?
Oh, mtu anatoa magoma na trend wiki nzima, wiki 8 yako YouTube.
Huyu hapa anamwambia kwamba kasikilize Ongeza huko YouTube utaelewa. Kuna sasa kwamba wewe baada ya kusikiliza umeongeza nini? Au ndo unashinda Insta kuona walivyoongeza wenzako?
Da.
Baada ya kuambiwa kwamba nendo kasikilize Ongeza huko YouTube huko.
Ongeza, okay.
Huyu mwingine anasema huo ni wivu tu. Kuna sasa kwamba alichofeli hapa ni kutaka kujaribu kuimba R&B tena ya za Ulaya.
Hapo ndo kidogo. Huyo naye kaongea point kidogo. Huenda kalazimisha ageuke kina Usher Raymond, ageuke kuwa kina Ne-Yo, ageuke kuwa wasanii wale wa kule wakina Trey Songz, aimbe R&B kumbe afu tena za Ulaya, za Marekani, sio Ulaya, za Marekani.
Okay?
Akasema sasa akajikuta anapotea. Lakini angetembea na magoma yake ingekuwa ni kawaida.
Lakini Diamond kapotea au tu ni mtazamo wa wabongo?
Hapo hajapotea. Mimi kwangu sasa, kwa upande wangu
Yaani Diamond mle ndani kapotea, ni kwamba yani amepotezwa. Kweli?
hapana. Yaani kwa mimi kwa mawazo yangu ni issue ya muda, kwa sababu yani kama vile kakipengele kake kadogo, watu kama vile walikuwa wanahitaji kupata kitu kingine zaidi, kikawa kimekatishwa, umeona?
Kweli.
Yaani kuna watu walikuwa wanatamani kwamba aimbe imbe afikie sehemu fulani, lakini ndo umenikata penzi langu, nimesema likata miguu. Yaani kidogo tu kakakata na kawimbo. Maana watu walikuwa wanatamani bado waendelee, angeimba kidogo ikawa ndefu, ndio watu wangeweza kujaji vizuri kwamba hii ngoma kachinja kaua kafanyeje, umeona? Lakini kwa sababu
Hapo alafu hata wenyewe ndo wangepata radha kamili kwamba je, Diamond hata kama anajaribu kuiga watu wa Ulaya ameweza?
ya ameweza, wangempa muda sasa kwamba imba kama dakika moja na sekunde kadhaa, angebadilika pale, mimi naamini.
Yeah.
Sasa kadogo kale sekunde bado atakuwa hajakaa poa, unaambiwa tayari
Basi basi basi.
umetosha hapo hapo. Haya, thibiti minya hapo, mute, just mute. Wana mute, alafu muone kwamba asante sana.
Kwa muda mmoja anasema
Asante. Anafurahia tayari kumbe watu wasubiri.
kuna sasa kwamba kweli hii ni wasted energy.
Kweli watu wana mambo.
Eti kweli hii ni wasted energy.
Ndo maana ya jina halisi kweli amepoteza.
Kwamba Diamond ame waste energy yake.
Amewaste energy yake hapo kweli. Ila hamna, yeye ameshafika Ulaya kule. Anazidi kuongeza idadi ya wasanii wa Ulaya waliofanya nao kazi.
Kwa sababu sasa hivi watu tayari wataanza kuuliza amefanya umesema hii wasted energy wewe na nani? Na Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Wa wapi?
Diamond wapi?
From where?
Tanzania.
East Africa, Tanzania. Uko Kilimanjaro Award. King of Kilimanjaro Award.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Eti King of Kilimanjaro Award. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.